Dakika kadhaa zimepita tangu ambapo shirikisho la soka Tanzania TFF wakitambulisha majina 21 ambayo ni majina yakiwa yana majina ya wachezaji wa Simba, lakini pia kusahau ni majina ya wachezaji ambao ni wa Singida Big Stars, ni majina ambayo ni wachezaji wa kigeni ambao yanakitambulisha kwamba ni wachezaji ambao wameshapewa vibali vile vya kufanya kazi Tanzania. Lakini kitu ambacho kimetoa taharuki kubwa ni kwamba Simba wametambulisha majina 11, lakini majina hayo yakiwa na wachezaji bila kuwepo jina la mchezaji wa Peter Banda. Lakini Singida wametoa majina 10 ya wachezaji wao ambao wamewasajili kutoka nje ya wachezaji wa kigeni. Kitu ambacho kimetoa taharuki kubwa ni kwamba Simba kwa nini hawajasajili jina la Peter Banda? Je, ni mchezaji ambaye ataondoka kwenye timu au ni mchezaji ambaye usajili wake umechelewa lakini bado ataendelea kuwepo kwenye timu? Hii ni Mugisports, endelea kusubscribe. Tunapenda kukupa pongezi zile ambazo ni kwamba umeendelea kuonyesha umuhimu wa kujua kabisa kwamba mpira wa kweli unapatikana Mugisports kwa kusubscribe, lakini pia kwa kulike video. Tunaendelea kuwashukuru watu wote ambao wamekuwa wakiendelea kutuonyesha support kubwa sana Mugisports, ili tuendelee kuwaletea content zile ambazo wamekuwa wakizipenda za kimichezo. Majina ambayo yametambulishwa ya Simba ni jina la kwanza ni la Moses Phil, jina la pili ni la Sadio Kanouté, jina la tatu la Bwana Henock Inonga Baka, jina la nne ni la Bwana Clatous Chota Chama, lakini pia jina la tano ni la Fabrice Ngoma, jina la sita ni la Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko, jina la saba ni la Aubin Kramo, jina la nane la Bwana Essomba Onana, jina la tisa linaonekana la Bwana Luis Jose Miquissone, jina la 10 la Saido Ntibanzonkiza, jina la 11 ni la Jean Baleke. Ni majina ambayo yanaonekana kabisa ni wachezaji wa Simba waliotambulishwa kwenye Simba Day, lakini siku ya Simba Day tuliona jina likitambulishwa la Bwana Peter Banda, jina ambalo halipo kwenye hii orodha ambayo imetolewa na TFF dakika chache zilizopita hapo nyuma. Ni vitu ambavyo Simba nadhani watatolea ufafanuzi, lakini ni utata kidogo umeonekana kabisa katika hii list ya majina ambayo yametolewa na Simba lakini TFF. Kuelekea mechi hapa ya Simba na Singida, kuna vitu ambavyo tunahitaji kutegemea kuviona kwenye siku hii ya leo. Kwanza tunatakiwa kutegemea kuona kabisa Simba wakipata ushindi. Simba wamefanya usajili mkubwa, wa bado wana wachezaji ambao walikuwepo pamoja msimu uliopita, lakini pia baadhi ya wachezaji waliosajiliwa wanaonekana kabisa wanacheza kama timu au wamesajiliwa nayo toka muda mrefu. Kwa maana kwamba kwa kumwangalia Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko, namna ambavyo alicheza kwenye siku ya Simba Day, ni mchezaji alionekana akicheza kwa confidence kubwa, lakini pia kwa ule kujiachia free, akiwa free sana, mchezaji ambaye anaonekana kabisa akicheza kama mchezaji ambaye alikuwa na timu kwa muda mrefu. Lakini pia ukimwangalia Essomba Onana, mchezaji ambaye alionekana akifunga goli ambalo ni la confidence la kubwa, ni mchezaji ambaye anaonekana ana profile kubwa la uchezaji, lakini pia ni mchezaji wake ambao unaonekana kabisa ana confidence ya kufanya makubwa ndani ya Simba. Kwa ukiangalia wachezaji, lakini pia bila kusahau Fabrice Ngoma, namna ambavyo goli lake alilifunga, lakini pia namna ambavyo alikuwa akiwa amemiliki mpira, anaonekana ni mchezaji ambaye ana ile tuseme ile kuonyesha kabisa kwamba mimi mpira ninao na naweza kufanya kitu kikubwa. Ana authority, ana ile nguvu ya mpira, ana uongozi akiwa na mpira. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana kabisa atafanya makubwa kwenye mechi hii ya leo. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi tukitegemee kwa ukubwa sana. Ni vitu ambavyo ndo ambavyo vinaweza kuamua mechi. Simba wanaonekana wakifanya mashambulizi ya haraka, lakini pia bila kusahau wanaonekana mashambulizi yao yakifanyika na ukiwa una uwezo wa kufanya makosa mengi basi wanaweza kukuadhibu kwa namna hiyo hapo kwa ukubwa huo. Ni kitu ambacho kama Singida wakiwa wanafanya makosa mengi, mfululizo wa makosa kwenye hafu yao, basi Simba wanaenda kuenda kuadhibu vikali. Tumeona kabisa kocha akiendelea kumwamini Kibu Dennis, ni mchezaji ambaye anaonekana ana nguvu, lakini pia bado anaonekana ana kipaji kikubwa sana cha kufanya makubwa ndani ya Simba msimu ujao. Kwa hiyo tutegemee kuona Simba akishinda kuanzia goli 2 kuendelea. Sizungumzi kwamba Singida hawajasajili vizuri. Singida wana wachezaji wao wazuri, wameendelea kupata watu ambao wana experience na ligi. Wachezaji kama Nicolas Jane ana experience na ligi. Bruno mwaka jana ameonekana kabisa akicheza vizuri kabisa. Lakini pia bila kumsahau Wadada ana experience na ligi. Meddie Kagere ana experience na ligi bado. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wataleta upinzani, Lakini tunategemea kuona Simba wakishinda mechi hii ya leo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitaonekana kabisa katika mechi ambayo itachezwa saa 1 usiku, mechi ambayo Simba tunaamini wamejipanga kabisa kupeleka furaha pale Msimbazi. Lakini pia Singida tunawategemea wenyewe pia watuonyeshe kitu ambacho kinawafanya sisi tuwaone kama ni timu kubwa. Kwa hiyo nimewapa ushindi Simba, lakini haina maana kwamba Singida ndo hawatashinda. Singida wanaweza wakashinda, lakini kwa sasa tunaonekana kabisa Simba wanaweza kufanya makubwa kwenye mechi hii ya leo. Kwa hiyo ushindi na upeleka Simba.